Ya, unaenda kuangukia mpaka kunampenda. So umuoe mke wako, umzalishe watoto pale, watoto 7 8. Alafu uende kuchiti na mtoto wa miaka 17. Hiyo kabisa inaingia akilini.
Hey guys, ni Queen Diva tena, niko na mdada fulani atajitambulisha majina yake.
Naitwa Lydia.
Lydia ndo yule Mrs. Yetani. Yeah, Lydia, unajua kuna kitu mimi ambacho nimekifikiria sana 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 na nimekuja kugundua ni kuna wakaka wa kibembe ndo naongelea hapa. Kuna wakaka wa kibembe ambao wanajifanya kama hawataki mabinti wanaovaa kama gisi mimi nimevaa hapa, kama wewe vile gisi umevaa, mabinti ambao wanavaa topu, wanavaa zao sexy kifupi, yaani wanajifanya kama hawawapendi, wanapenda wale mabinti wa kuvaa midera, kuvaa visketi virefu, yaani sketi ambayo haijashuka na mwili wako, unaona? Yaani wale ambao wanajifanya kama ni wacha Mungu sana ndo wanajifanya kama wanawapenda, lakini ukiangalia wao wakaka wanakuwa kwenye ma DM sasa ya wale mabinti wa Mrs. Jude, Mrs. Etani, yani wale mabinti ambao wako show show kwenye mpira wapo, kwenye nini wapo, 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 wapo. So niko nashindwa kuwaelewa, yani sijui akili zao zinafikiria nini. Yeah.
Kwa waanze tu kutufollow na kulike vitu vyetu, ma sexy girls.
Yeah.
Waanze kulike vitu vyetu. Maana wao wanajifanya eti atupenda au mabinti wanaovaa hivi, wanaacha tumbo wazi, wanaacha nini wazi, na wakati mnatudie ndo nini? Yaani unakaa mbele ya watu wengine, marafiki zako, watu wengine, unasema huyu mtoto wa fulani hatulii kabisa. Ah, ako hivi na hivi. Ndio kwanza cha kwanza kuko maisha ya nyumbani, maisha yanayoishi tu watu wakiniona nyumbani, na kuna maisha ya mtandaoni. Instagram kila mtu anatafuta followers wake kwa jinsi anayejua yeye. Au utakuwa kuniambia eti mie nitafute followers kwa kuvaa kanzu ya maombi na wakati mimi sitaki hivyo vitu.
Tena hutapata hata like hata moja.
Si ndio hivyo eh?
Lakini kama mtu anafanya kitu anatafuta zake followers. Kitu chengine ambacho naweza nikawashauri kaka zetu, ukienda kumtongoza binti, hakikisha unatongoza binti ambao unampenda. So utongoze binti ili mradi, unaona?
Yeah.
Maana naona watu wengi wanaoa wanawake ambao hawajawapenda,
Alafu anaanza kucheat.
alafu wanachiti
Si ni bora tu utafute mtu utulie wewe mwenyewe na roho yako. Utulie kabisa, ubebe kitabu uanze kuandika. Fulani alikuwa kigezo fulani. Yeah. Unaenda kuangukia mpaka kunampenda. So umuoe mke wako, umzalishe watoto pale, watoto 7 8. Alafu uende kuchiti na mtoto wa miaka 17. Hiyo kabisa inaingia akilini.
Na tena unakuta yani na wewe binti unakubalije kuzalishwa zalishwa? Ah?
Funguka macho. Usikuwe dada wa mashipo. Funguka macho. Akikuchiti mama, sema akikuchiti mlipizie, vaa vizuri, toka nje.
Mlipizie.
Nani atajua umezaa? Hakuna. Na wakati watoto 2000, hata azaa watoto 3 4, hakuna atakayejua kama amezaa. We vaa unavyovaa, nenda sokoni. Utakutana kuna kingine kakaka kanasema, huyu sexy girl anatoka wapi? Kumbe umeacha unachitiwa na wewe uende mlipizia kule.
Yeah, no hivyo. So kuna maisha ya Instagram na maisha ya kawaida, na kila mtu yuko na lifestyle yake. Usije ukataka eti kila siku muone nyota yuko kwenye kitenge, hapo utakuwa unajidanganya. Kitenge kwangu ni nguo ya heshima, si ndio hivyo?
Yeah.
Ni nguo yetu ya heshima. Kwa hiyo siwezi nikakuwa naivaa kuivaa, nikivaa sana naishushia thamani.
Hauwezi kuwa unavaa siku 3 4. Kuna ile maisha TV najiandaa kabisa, nitatumika video nitapost Instagram.
Yeah.
Unakasha ujiandae kweli ya? Kama maisha yako we Instagram ikuzoea sexy, hata siku utakuona na kaza mwambie itasema wewe unaumwa. Itakuuliza kwanza unaumwa. Maana Instagram yenyewe imekuzoea wewe ni sexy girl. Ha? Alafu uko na kanzu. Ah, badada, mtulizane. Badada na mama usifikirie eti kuvaa vikanzu vishipo ndo kupata me. Sasa eti kupata me kuvaa vishipo. Jiachie huko kwenu. Jiachie, vaa unavyotaka. Huyo mimi akisema eti anakupenda wewe, hata kukuta uko nguo gani, hata kukuta unavaa kapitula kaumu, atakusimamisha na atakuoa kama ni wako.
Wewe ukiona eti siwezi nikamuoa fulani anavaa uchi, wana style ya kusema eti yule mtoto anapendaga kuvaa uchi. Wewe ukiona eti yule fulani anavaa uchi, kuna mwingine mkaka huko anataka yule binti wa kuvaa uchi.
Kwanza shaka una uchi.
So ule mwingine ambaye anataka yule wa uchi atakuja kumchukua bro. So unamsema, unamsema, unamsema.
Na wadada msikuwa unajibembeleza kwa wanaume eti tu ning'ang'anie huyu, ning'ang'anie huyu. No! Ukiona eti anataka uvale vishipo na wako sasa bishipo, Achana naye.
Achana naye.
Wewe kwa yule mwana kupenda hivyo hivyo, hata kama usifai bishipo.
Sijui. Ya, ndo hivyo. Ilikuwa tu kama ushauri, ilikuwa tu kama hivyo, tulikuwa tunasema sasa ni vitu ambavyo tunaviona ma DM, unakuta mtu anasema eti yule mtoto anavaaga uchi sana, lakini yule mtoto ambaye anavaa uchi bro, aulali kwa ajili yake, kutwa kwenye DM zake. Sasa inaleta picha gani?
Na ingekuwa mimi napenda mtu wa Instagram, aweke Instagram, mtu atakaangalia profile yako unamuona ameona profile yako. Maana tutawashika kabisa vizuri, kila siku anatuchamba eti tunavaa utu tunakata kwa profile zetu. Mimi natamani Instagram yake hivyo tu.
Wakati huu jamani, maisha tuko naishi na watu tofauti tofauti, tusitake kukariri maisha. Maisha ikariri. Wewe kama unataka binti wa mashipo, nenda mbele utampata. Kuna yule mwingine ambaye anapenda pia mwenyewe kwa sexy, atakuja atampata. Unaona, ndio hivyo. Na mara nyingi tu hao wa sexy ndio mnawapenda. Si unaona hapo hata una mke lakini bado yule
Wenyewe usiogope kutambulisha. Unaona mtu akikuwa na mtu wa mashipo akina anamtambulisha kwa marafiki zake, anambinya binya. Na unafikiria eti anakwambia eti baby nakufungia hivi, sitaki watu wakujue, wewe ndio utaoa.
eti napenda mahusiano yetu ya private.
Iwe private.
Yeah,
Yeah, ako na mashipo tu, ako na mashipo, hawezi kumtangaza. Hata marafiki zako akisema hata hey, ndio wewe huyu unaenda kubeba mwanamke wa mashipo.
Lakini kama mwanamke wako yuko Instagram yake, hata rafiki yako hajakuomba, uko tayari kumpatia Instagram yake.
Angalia Instagram yangu girlfriend hii. Na anaenda anasema oh, kweli chombo. Lakini akikuta mashipo, akikuta kwanza pale juu unaona anawekaga nini? Wanawekaga somo la Biblia pale juu. Utadhani ndio matendo yao, kumbe matendo yao ni machafu kabisa, meusi.
Wacha. Sasa wewe unakuja pale unakuta mimi naweka timu Real Madrid. Unaona anataka tulia.
Unasema eti situli kushabikia mpira, napenda etani situli, namlilia etani, namlilia etani wangu, eti situli hivyo kabisa, situli.
So, sio tunapenda sogea. Sasa kwa sio tunapenda vitu kama hivyo. Kuna maisha ya Instagram na kuna maisha ya kawaida. Kanisani tunaenda vitu vingine tunafanya. Ndio hivyo. Ilikuwa tu SMS.